واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. معاشر المسلمين، اوصيكم واوصي نفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. قال الله جل في علاه: ولقد وصينا الذين اوتوا الكتاب من قبلكم واياكم ان اتقوا الله وان تكفروا فان لله ما في السماوات وما في الارض وكان الله غنيا حميدا. Enyi Waislamu, ndani ya maisha ya leo tunayoishi katika ulimwengu huu, moja katika mambo yanayowakumba Waislamu au yanayomkumba maisha ya mwanadamu ni kitu ambacho kinaitwa al-khusuma. Na khusuma maana yake kwa lugha ya Kiswahili ni ugomvi. Kama kawaida ya maumbile ya kibinadamu, inatokea mara kwa mara watu kuzozana na watu wawili kuteta na watu kukosana kwa sababu mbalimbali tofauti tofauti katika ulimwengu huu na maisha ya mwanadamu. Na jambo hilo hakuna anayeweza kulikanusha. Katika mafundisho ya Uislamu, watu wanapozozana na ugomvi unapotokea kati ya watu, inatakiwa wajib kwa Waislamu wafanye jambo ambalo linaitwa sulhu. Na tumesema hili ni jambo la wajib, wala sio jambo la khiyar. Ushahidi, aya ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratul Nisa: la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas. La khaira fi kathirin min najwahum. Najwa katika aya hii maana yake ni kalami nas, maneno mengi ya watu wanaoyazungumza hayana khairi ndani yake. Khairi katika mazungumzo na maneno ya watu yanapatikana katika haya mambo matatu aliyoyataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Illa man amara bisadaqa, maneno yaliyo na khairi ni maneno ya yule ambaye anahimiza watu kutoa sadaqat na kufanya mambo ya khairi na kutanguliza ataya kuwasaidia Waislamu, au ma'rufin, au maneno ya kuamrisha watu mema na kukataza maovu, au islahin baina nas, au maneno ya kusuluhisha baina ya watu. Na hapo ndio mahallu shahid. Hiyo ni suratul Nisa. Mbele katika suratul Maida, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au suratul Anfal, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema katika aya ya kwanza ya suratul Anfal: yasalunaka 'anil anfal qulil anfalu lillahi war rasul Fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum. Fattaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa aslihu dhata bainikum, na musuluhishe zile alaka zilizoko baina yenu nyinyi Waislamu. Hii inaitwa islahu dhati albayn. Na kama mnavyoiona ilivyokuja ndani ya aya hii, jaa al-islahu muqtarinan fil amri ma'a taqwa. Imekuja amri ya islah katika aya hii ya Anfal pamoja na maamrisho ya watu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo watu wameamrishwa awalan bitaqwa Allah azza wa jalla, thaniyan bil islahi dhati bi islahi dhati albayn, KUSULUHISHA na kutengeneza na kurekebisha alaka zilizoharibika kati ya watu. Haya ndio maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kutokea ya kwamba Waislamu wanateta au binadamu wanakosana ni jambo la kawaida na ni jambo la kibinadamu na ni maumbile ya mwanadamu, ndivyo alivyomuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wawili hawawezi kukaa pamoja wakiwa wanaelewana abadal abidin hatta almamat. Watu wanakosana, mume na mkewe wanakosana, baba na watoto wake wanakosana, ndugu na wale wanaohusiana nyumbani dhawil arham wal aqarib wanakosana ndani ya nyumba, marafiki wawili wanakosana, makabila mawili yanakosana, nchi mbili zinakosana. Na haya ni mambo ya kibinadamu na ni maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sunnat Allah walan tajida li sunnati Allahi tabdila. Lakini jambo ambalo Waislamu wanatakiwa kupitia na mafundisho haya ya Qur'an tuliyoyasoma na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kwamba Waislamu wasimame na maamrisho ya islahu dhati albayn, kama ilivyokuja katika hadith alladhi rawahu al-Imam Abu Daud wa at-Tirmidhi wa qala at-Tirmidhi hadithun hasanun sahih an Abi Darda عن النبي صلى الله عليه وسلم. Mtume alayhi salatu wasalam akasema, daraja fawqa as-siyam wa fawqa as-sadaqa wa fawqa as-salah, kuna daraja juu ya siyam, saumu nafila, wa fawqa as-sadaqa, na juu ya sadaqat, wa fawqa as-siyam wa fawqa as-salah, yani salatu an-nafila. Qala alayhi salatu wasalam, islahu dhati al-bayn. Daraja inayomshinda mtu anayeswali swala nyingi za sunna kwa wingi, na anayefunga funga za sunna kwa wingi, na anayetoa sadaqat kwa wingi, kuna ambaye anayemshinda mtu sampuli hiyo kwa darajat mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man huwa? Qala alayhi salatu wasalam, yule anayesimamisha kazi ya islahu dhati albayn, kazi ya KUSULUHISHA watu wawili wanaoteta, watu wawili waliogombana, watu wawili ambao uliingia utesi kati yao wakawa hawaambizani wala hawazungumzi. Hadha la yukallimu dhak wa dhaka la yukallimu hadha. Hiyo ndio ambayo Mtume alayhi salatu wasalam anatuambia iliyoko juu ya daraja ya siyam na sadaqa na sala za nawafil, iko juu. Akasema ndani ya hadithi hiyo, wa fasadu dhati albayn hiya alhaliqa, na kuharibu alaka ya watu wawili, hiyo ndio halaka, na hayo ndiyo maangamivu katika maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Waislamu waisimamishe kazi ya islah dhati albayn. Haya mazungumzo ambayo Waislamu au mwanadamu anayazungumza leo katika maisha yake, anazungumza maneno mengi ndani ya maisha. Katika siku moja jaribu kufanya hisabu, umezungumza maneno mangapi tangu asubuhi alfajiri ukiamka hadi usiku unapoweka kichwa chako, umezungumza maneno mangapi ndani ya siku moja? Kati ya maneno hayo, nenda ukafanye mizani, nenda ukafanye hisabu, Yako wewe mwenyewe ya nafsi yako. Kahisabu katika hayo maneno uliyozungumza ni yapi maneno ambayo yanaingia katika mafungo matatu. Fungu la kwanza al-amru bis-sadaqa, fungu la pili al-amru bil ma'ruf, fungu la tatu islahu dhati al-bayn. Kwa sababu neno lolote lingine ambalo litakuwa nje ya haya maneno matatu ni maneno ya upuzi, na wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja nayo, na ndiyo maneno yasiyokuwa na khairi ndani yake. Leo ma'al asaf, na kwa masikitiko makubwa, maneno yanayochukua hayizan kabiran min kalami nas, sehemu kubwa katika sehemu ya maneno ya watu wanaoyazungumza ni maneno yasiyokuwa na khairi ndani yake, maneno ya upuzi na maneno ya kukejeli na maneno ya udanganyifu na maneno ya kusengenya na maneno ya porojo na maneno ya namima ya kuleta ufisadi baina ya watu. Hayo ndiyo maneno na ya usabasi na ya udaku ndiyo yaliyoko katika maisha ya Waislamu leo, kutokamana na kipimo cha Qur'an. Inatuambia Qur'an kwamba mengi katika maneno ya watu leo ni maneno yasiyokuwa na kheri. Kwa hivyo pima maneno yako kuanzia leo, unalolitamka, hal hiya waqi'atun tahta al-amri bis-sadaqa am dakhilatun fi al-amri bil-ma'ruf am waqi'atun fi al-islahi bayna an-nas, li'annahu ma 'ada dhalik fahuwa mimma la khayra fihi. Yale yasiyokuweko kati haya matatu ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu hana haja nayo, na mwanadamu anakwenda kuhesabiwa dhidi ya maneno hayo yaum al-qiyama. Kusuluhisha baina ya watu inatakiwa iwe katika nyanja mbalimbali, kuanzia alaka zilizoko ndani ya nyumba, zinaitwa alaqatu baina dhawi al-arham au al-alaqatu baina al-aqarib, alaka zilizoko baina ya watu wa karibu au watu wanaohusiana kidamu na kinasaba. Hiyo ndio sehemu ya kwanza kabisa ambayo Waislamu wanatakiwa wawe na himma ya kuleta sulh baina ya watu hao ambao hawazungumzi. Leo ni wangapi katika Waislamu ndani ya majumba yao watu wanaohusiana? Al-ab la yukallimu ibna, wal-ibnu la yukallimu abah, au al-bint la tukallimu ummaha, wal-ummu la tukallimu ibnataha. Ndani ya majumba ya Waislamu baba hazungumzi na mtoto wake wa kiume, au mama hazungumzi na binti yake au mtoto wake wa kiume, wal aksu kadhalik, na ndugu kutozungumza na ndugu yake, na huyu kutozungumza na ammi yake, na yule kutozungumza na shangazi yake, na mambo mengine kama hayo mengi ndani ya usar za Kiislamu. Na hayo ni mambo ya kibinadamu ya kawaida, kwa sababu ya ugomvi na kwa sababu ya kukosana katika mirathi, au kwa sababu ya kukosana katika maneno, au kwa sababu ya kutoelewana katika mambo fulani, na sababu nyingine nyingi kama hizo za kawaida katika maisha ya mwanadamu. Lakini suali ambalo linabakia bila ya jawabu, Waislamu hawa ambao hawazungumzi wamefanya nini kuhakikisha ya kwamba wametekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum, mcheni Mwenyezi Mungu na murekebishe zile alaka zilizoko baina yenu enyi Waislamu. Wamefanya nini? Umechukua hatua gani tangu miaka 10 au miaka 5 iliyopita au mwaka mmoja uliopita au wiki au mwezi, mpaka leo huzungumzi na jamaa yako ambaye kati yenu kuna nasaba au kuna damu? Umetanguliza nini? Na haya ni mambo ambayo yanawafikia watu aina mbalimbali, hata wale watu wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata watu wanaokuwa na manaqib, walio na fadhail mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini inatokea vile vile kati yao mambo sampuli hii, kwa sababu ya kwamba Iblis Al-la'in washayatin kazi yao ni kuhakikisha ya kwamba alaka baina ya watu zimeharibika, zimechafuka na zimegawanyika. Tunakwenda katika Sahih al-Bukhari. Anapokea sahaba kutoka kwa Aisha, anasema hudithat Aisha anna Abdullah ibn az-Zubair qala fi ata'in atathu Aisha latantahiyanna Aisha au la ahjuranna 'alayha. Aisha ummul mu'minin, mkewe Mtume alayhi salatu wasalam, hudithat, alipashwa habari siku moja kwamba Abdullah ibn Zubair. Man Abdullah ibn Zubair? Abuhu Az-Zubair ibn al-Awwam wa ummuhu Asma binti Abi Bakr. Kwa hivyo Aisha mkewe Mtume alayhi salatu wasalam ni khale yake Abdullah ibn Zubair, khalati yake, ndugu yake mamake. Kwa hivyo Aisha anaelezewa ya kwamba Abdullah ibn Zubair qala fi ata'in a'tathu Aisha latantahiyanna Aisha au la ahjuranna 'alayha. Alizungumza maneno mazito dhidi ya mkewe Mtume alayhi salatu wasalam. Kawaida ya Aisha ndani ya maisha ya Aisha radhiallahu anha ilikuwa kawaida yake anapoletewa sadaqat na anapoletewa mali, Aisha alikuwa hakai na mali. Mali inapoingia yote inatolewa na sadaqat hapo hapo. Jua katika siku hiyo halianguki isipokuwa mali yote aliyoletewa Aisha imetolewa. Habakishi mali Aisha radhiallahu anha kabisa. Hiyo ndio ilikuwa maisha ya Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq, zawjatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Hana haja ya dunia. Akaelezewa Abdullah ibn Zubair aliyekuwa na madaraka fulani akisema ya kwamba Aisha ametoa sadaqat zote alizopewa. Abdullah ibn Zubair akasema latantahiyanna Aisha, Aisha ni lazima akatazike na tabia yake hiyo anayoifanya, au la ahjuranna alaiha, au mimi nitachukua hatua ya kumfungia. Kuna kitu katika fiqh ya Kiislamu kinaitwa alhajru, na alhajru maana yake katika qada ya Kiislamu ni Muislamu kufungiwa ikawa hana mamlaka ya kutasarraf ndani ya mali anayoimiliki. Hiyo inaitwa alhajru, ambayo kadhi wa Kiislamu ana power za kufanya jambo hilo iwapo Muislamu ni safihi au Muislamu hajui kutasarraf ndani ya mali yake, anafanyiwa hajr. Hapa Abdullah ibn Zubair akatoa onyo hilo dhidi ya Aisha. Aisha akapashwa habari hizo, akasema ahuwa qala hadha, Abdullah ibn Zubair anasema maneno haya juu yangu. Qalu na'am, akaambiwa ndio. Qalat Aisha akasema lillahi alayya nadhrun an la ukallimahu abada, natoa nadhiri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba sitomsemesha Abdullah ibn Zubair mtoto wa dadangu abadan, maisha yangu yote yaliyobakia sitomsemesha hata neno moja. Aisha akatekeleza nadhiri yake. Falamma talatil hijra, hijra ilipokuwa ni ndefu, Abdullah ibn Zubair akakaa masiku, anaona Aisha hamsemeshi, anatekeleza nadhiri aliyoitoa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena ametoa kiapo na nadhiri, hakuna kusemezana, kama ambavyo watu leo wanavyochukua nadhiri kwamba hawasemeshani, kufa kuzikana, kufa kuzikana, watu hawazungumzi kwa sababu moja au nyingine au ya tatu.
Falamma talat alhijra istashfa'a Abdullah ibn Zubair ilaiha. Abdullah ibn Zubair akajaribu kutafuta shafaa ili kutafuta namna na njia ya kwenda kuzungumza na khalati yake Aisha ummul mu'minin zawjatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Hakufanikiwa. Kila anapojaribu hafanikiwi. Na Aisha anasimama na msimamo wake, anasema wallahi la ushaffi, mimi sitomkubali shafaa yake, wala atahannath ila nadhri, wala sihalalishi nadhiri yangu. Mambo yalipomzidi Abdullah ibn Zubair, na masiku yanaendelea kupita, mambo yanaenda kuwa ni magumu na mazito. Ambaye ametoa nadhiri hiyo ni mkewe Mtume alayhi salatu wassalam, zaidi ya hapo ni khalati yake ambaye ni min dhawil arham, ni mtu anayehusiana naye kidamu na kinasaba kabla hajakuwa ni mkewe Mtume alayhi salatu wassalam. Alipoona hivyo Abdullah ibn Zubair hajakata tamaa kama wanavyokata tamaa watu leo. Anakuambia najaribu kumfuata kuzungumza naye, amekataa. Kwa hivyo kama amekataa mambo yamekwisha. Hayo ndio maneno wanazungumza watu leo. Lakini Abdullah ibn Zubair hakusema maneno hayo. Alipiga hatua nyingine ya pili. Mambo yalipomzidi alijaribu yeye mwenyewe, hakufaulu. Anatafuta islah, anatafuta watu watakaofanya kazi ya islahu dhatil bain. Akaenda kazungumza na masahaba wawili, Al-Miswar ibn Makhrama wa Abdullah ibn al-Aswad ibn Abd Yaghuth. Akaenda akawasemeza hawa watu wawili wa khairi, na wote wanatokamana na kabila moja min Bani Zuhra. Akawaambia, anshudukuma billah lamma adkhaltumani ala Aisha, ninawaomba kupitia kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nawaomba munifanyie favor, munisaidie, muniingize ndani ya nyumba ya Aisha peke yake. Baada ya hapo kazi iliyobakia nitaifanya mimi mwenyewe, kwa sababu mpaka nyumba ya Aisha ikawa hawezi kuingia. Kwa hivyo anawaomba masahaba wawili, Al-Miswar ibn Makhrama wa Abdullah wa Abdurrahman ibn al-Aswad ibn Abd Yaghuth. Anawaambia, anshudukuma billah lamma adkhaltumani ala Aisha, na waombeni munisaidie muniingize ndani ya nyumba ya Aisha. Hiyo ni kazi ambayo mtanifanyia, kazi kubwa kabisa. Masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam wanafahamu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vyema kuliko sisi. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bayna an-nas. Yas'alunaka 'anil anfal qul al-anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum. Wakamwambia tutakufanyia kazi yako. Faghatta, wakamfinika Abdullah ibn Zubair biardiyatihima, wakamfinika Abdullah ibn Zubair kutumia kwa ridaa waliokuwa nazo mbili. Wadakhala ala Aisha, wakaenda mpaka nyumba ya Ummul Mu'minin Aisha, wakafika mlangoni. Faqala, wao wawili wakasema, assalamu alayki wa rahmatullahi wa barakatuhu anadkhul. Wakamtolea salamu, inaitwa istidhan, sio kusema mambo ya hodi ilivyo leo. Istidhan ya Kiislamu ni kusema assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu anadkhul, tuingie. Aisha akasema udkhula au udkhulu, ingieni. Masahaba wawili hao wakasema kumuuliza Aisha, kulluna, sisi sote tuingie? Wakati huo wakisema maneno hayo, Abdullah ibn Zubair wamemfinika na rida, Aisha hamuoni. Assalamu alayki wa rahmatullahi wa barakatuh, anadkhul, tuingie. Aisha anatoa idhni, anawaambia ingieni. Masahaba wanamuuliza kulluna, sote? Aisha anasema kullukum, nyote ingieni. Aisha bado hajui kwamba pamoja na hawa masahaba wawili kuna Abdullah ibn Zubair wamemficha. Wakaingia ndani ya nyumba ya Aisha akiwa amefinyikwa na hiyo rida mbili za hawa masahaba wawili. Falamma dakhal, alipoingia Abdullah ibn Zubair, tafiqa yuaniquha, pale pale akamrukia khalati yake Aisha, akawa anamkumbatia, wayunashiduha billah, na anamtaka na anamuomba kupitia kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe. Wa huwa yabki, na huku analia machozi. Na wale masahaba wawili waliosimama pamoja na Abdullah ibn Zubair hawakuingia ndani, wakanyamaza kimya. Ja'ala yunashidaniha, wakawa vile vile wanamuomba Aisha, wayudhakiraniha, na wanamkumbusha Aisha, wanamwambia ya umma almu'minin, ewe ummu almu'minin, inna nudhakkiruki, sisi tunakukumbusha, bima qad alimti, kwa jambo ambalo tayari unalijua, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam naha almuslima an yahjura akhahu fawqa thalath layal. Tunakukumbusha ewe ummu almu'minin jambo ambalo tayari unalijua kwamba Mtume alayhi salatu wasalam amemkataza Muislamu asimgure ndugu yake Muislamu kutomsemesha juu ya siku tatu. Jambo hilo sio ati hulijui Ummul Mu'minin, unasikia leo tunakufundisha, la, tunakukumbusha peke yake. Bima qad alimti, jambo ambalo tayari unalijua. Fama zala biha, hawakuacha hawa masahaba wawili, wanaendelea kuzungumza naye na kumuomba na kumliwaza, na huku Abdullah ibn Zubair analia akitoka machozi, anamwomba khalati yake Aisha arudi nyuma. Aisha anasema wa madha af'alu bin nadhr wan nadhru shadid, maneno mliyozungumza ni maneno mazito, lakini mimi nifanye nini na nadhiri? Na nadhiri niliyoitoa ni nadhiri nzito. Lakini masahaba hawakukata tamaa, na wala machozi ya Abdullah ibn Zubair hayakusimama hapo. Anaendelea kulia Abdullah ibn Zubair, na anaendelea kumwomba, na anaendelea kurudi chini, na anaendelea kumliwaza, na hawa masahaba wawili wanamsomea hadithi za Mtume alayhi salatu wasalam mpaka Aisha akarudi nyuma. Anarudi nyuma na huku analia. Faqalat qad kallamtuhu au qad samahtuhu au ma shabaha dhalik. Akasema Aisha, tayari nimekwisha kumsamehe. Fa'ataqat ala ithri dhalika 40 raqaba. Kuhalalisha nadhiri yake Aisha, aliwacha huru watumwa 40, sio mmoja wala wawili. Wakanat radiyallahu anha idha tadhakkarat hadha an-nadhr tabullu dumu'uha khimaraha. Ikawa Aisha kila anapokumbuka tukio hili na kila anapokumbuka nadhiri yake hii aliyoitoa juu ya Abdullah ibn Zubair, anatokwa na machozi mpaka matone ya machozi yanafanya nguo yake iliyoivaa ikawa inatota machozi. Radhiyallahu anha wa ardaha. Na hawa ndio walikuwa masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam waliosimama kutekeleza mafundisho ya Qur'an na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo si mambo mageni kwamba Waislamu kati ya wao wenyewe kwa wenyewe wanagombana na wanateta, min dhawil arham, baina ya watu wanaohusiana, baina ya watu ambao wanatokamana na kizazi kimoja. Lakini jambo la wajib ni kwamba kusimame watu Watakaosimama kutekeleza kazi ya islahu dhatil bain. Ilivyo leo ni masikitiko makubwa. Ilivyo leo ni kwamba badala ya kupatikaniwa Waislamu watakaoleta islah baina almu'minin wa baina dhawi alarham wa baina dhawi alqaraba, kunatokea watu ambao wanaleta ufisadi, watu ambao wanasimama kuharibu zaidi alaka ambayo tayari iko katika hali ya kuharibika au hali ya kuanguka. Waje Waislamu waharibu zaidi. Leo ndani ya majumba ya Kiislamu, ndani ya alaka kati ya Waislamu na waumini, atoke mtu asimame kuharibu alaka na kuleta uharibifu zaidi kati ya Waislamu ndani ya nyumba moja. Badala kuleta sulh, ndio yeye asimame aseme tena usiseme naye kabisa, wala usikubali hata maneno yake, wala usimsikilize maneno anayoyazungumza, wala usikubali msamaha. Kwa badala ya kufikiria mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mafundisho aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Qala Allah jalla fi ulah, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Ayuha almuslimun, Waislamu ambao wamepitwa na masiku, wamepitwa na mawiki na wamepitwa na miezi, wao wenyewe kati ya Waislamu hawasemezani wala hawazungumzi. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zilizoko ndani ya Sunan zinawakataza Waislamu wasipitwe na siku tatu Waislamu hawasemezani. Bali imethubutu katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam kwamba Waislamu wawili ambao hawasemezani, inapofika siku ya a'mal za Waislamu kupaishwa juu kwenda kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, a'mal za hawa Waislamu wawili walioteta ambao hawazungumzi, amali zao hazifiki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anasema kuwaambia malaika, andhira hadhani au hadhaini au haula hatta yastaliha, waacheni hawa wawili waliogombana, waacheni amali zao mpaka wapatane. Kwa hivyo kuna Waislamu ambao hawasemezani muda wa miaka miwili, wengine miaka 5, wengine miaka 10, wengine miaka 20, na wale waliosema kufa kuzikana labda miaka 30 au zaidi. Ukumbuke muda wote huo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa amri yake kuwaambia malaika, andhira haulai hatta yastaliha, waacheni hao amali zao haziendi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka wapatane. Swali ni kwamba utapatana lini na mwenzako Muislamu, hususan akiwa huyo Muislamu min dhawil aqarib wa min dhawi arrahim. Arrahim, arrahim ayuha almu'minun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum. Paka aya hizo nyingine za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Hadha wa sallu wa sallimu ala man umirtum bis salati wa salami alayhi. Qala Allah tabaraka wa ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma aslih dhata bayn al-muslimin, Allahumma aslih dhata bainina, Allahumma aslih dhata bainina wahdina subul salam ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.